Perfect. One Mix TV, the house of music entertainment.
Temeke na leo tuko na msanii anayefahamika.
Anza tena, anza tena.
Yo, leo tuko Temeke na tuko na msanii ambaye anajulikana kama Musa Muhenga, Muhenga OG, au sio? Kwa sasa hivi anajiita kama Muhenga OG. Na kuna vitu vya kuzungumza naye, mojawapo ni kutaka kujua ana management siku hizi na music yake inaendeleaje. Ni aje bro?
Eh bana, fresh inakuaje?
Na kama kawa, sikia, tunataka tufahamu upande wa music industry ambao unafanya muziki wako. Vipi kwa sasa hivi una management?
Eh bana, mimi na management kali sana, nimepata management anaitwa Mr. Roger.
Au sio?
Yeah.
Mr. Roger ni mtu au ni company?
Yaani ni mtu, ni company na bosi wangu, yani ni bosi ambaye ananisimamia sasa hivi. Unaona nimeshika simu mbili na cheni la silver, yani yeye ndo anasimamia kazi.
Inasemekana wakati Meja anaanza music, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlimshika mkono, ukiwa wewe pamoja na wadau wa Temeke.
Dogo Meja ni bwana mdogo tu kwa tu sisi. Yaani kama anakuja analeta dharau ni bwana mdogo, kashakuja sana bwana blaza, anataka support hizi. Wewe sisi ndio watu ambayo tulomsaidia bwana mdogo. Si unajua?
Sasa hivi anasema amepanda bei, sio kama yule wa zamani. Wewe unalizungumziaje?
Hizo ni dharau tu anazoziongea, lakini yani lazima afikie kiwango, akumbuke na kwake kuna watu ambaye waliokuwepo chini yake, kuna watu ambaye waliompushi, kuna watu ambaye waliomthamini, kuna watu ambaye waliompa nguvu katika kazi zake.
Au sio? Na
Yani na mkubwa anabaki kuwa mkubwa tu.
inasemekana baada ya kutoa ngoma ya Mamu ndio kipindi ambacho alianza kuwakataa kabisa raia wa Temeke na kujifanya na kuishi maisha peke yake. Hiyo nyinyi kama nyinyi iliwatouch kiasi gani?
Mimi haijanitaji sana kutokana hivyo ni vitu vya kawaida kwa msanii, ila inategemea na akili yako. Mwingine kama mimi siwezi nikaidharau Temeke yangu ambaye labda kuna watu ambaye nilikuwa nacheza naye. Kwanza ni yule ni mtoto ambaye tokea kucheza chandimu tu, yani usanii umetokea baadhi ya watu wanakuja kama sisi tulikuwa tunaimba imba, kinakuja studio kinachungulia chungulia mpaka sasa hivi kimejifanya msanii. Kwa hiyo dharau zitabaki pale pale, lakini kuna vitu ambayo mwisho wa siku atakuja kufanyaje, atajiuliza, mimi kuna mablaza fulani, mamamba fulani wamenionyesha baadhi za njia. Unaelewa kazi? Yani hivyo ni vitu vya kawaida kwa msanii, lakini inatokea na inategemea na akili zako zinakuwa vipi.
Ukiachana na hiyo, nafahamu Side ndo mmoja kati ya watu ambao pia walimshika mkono Meja. Kitu gani unakiamini kwa Side mpaka leo ngoma zako zote anazifanya Side mtu hatari?
Mimi kitu ambacho ninapomwamini Side, mimi nimepiga kwa DJ ngoma nyingi sana, usio? Lakini tangu nilipoanza kupiga kwa DJ Side mtu hatari, ndio zikaanza ngoma zangu kwenda na kupata mashow ya aina mbali. Mimi nishaenda na Side Morogoro, Mtwara, sijui yani mbali, na natarajia kupata show kali sana, nataka kuvuka hata nchi. Naweza nikaenda zangu hata Kenya wapi, yani kwa ajili ya DJ Side.
Zungumzia Kenya, najua kuna collab ulifanya na msanii wa Kenya. Tukumbushe anaitwa nani?
Yule msanii anaitwa Langu Katarangu alipiga nani hapa Tanzania, alipiga na Chege, ila alitamani na mimi kupiga singeli na tukafanya ile kazi na inakaribia, yani inakaribia ile kazi, tunaweza natakiwa niende Kenya nikafanye video kule. Yeah.
Na una video ngapi mpaka sasa hivi? Tunafahamu una ngoma nyingi sana zinapigwa sana kwenye media mbalimbali. Una video ngapi?
Sasa hivi mimi nina video kama mbili sikosei, lakini nina chupa lingine ambayo lipo katika kwa linaeditiwa kwa Museveni. Yani karibuni katika wiki hizi zinazokuja inaenda tukaliachia chupa hilo.
Rayvanny ana Misbuza, wewe una Kibubu. Idea kama zinataka kufanana kwa sababu ya maneno ambayo mmetumia mle ndani.
Maneno ya katika kibubu yani wayaache pale pale, hamna ambaye atakayeiga ile kitu.
Kwa sababu Kibubu inazungumzia mwanamke, right? Ambaye ni mchunaji kama sikosei.
Yeah.
Umeelewa? Kama sikosei ni mwanamke ambaye ni mchunaji.
Yeah.
Misibuza naye mwanamke ambaye ni mchunaji. Hebu izungumzie Kibubu kiundani zaidi.
Sikiliza, kibubu kimezungumzia mchunaji ambaye ni demu ambaye kipigaji pigaji, na Misibuza imezungumzia mwanamke mwizi mchafu, unaona ni hodari kwenye mapenzi. Yaani tofautisha kabisa. Kibubu mimi nimetaja ni mtu aina hiyo moja, lakini ile nani Misibuza imezungumzia mwizi, demu mchafu, mpigaji, unaona? Yaani alafu ni hodari kwenye mapenzi.
Kwa maana Kibubu yeye sio hodari kwenye mapenzi.
Tofautisha kabisa, hamna mtu ambaye ala mkopo mwenzie. Yaani hizo ngoma zipo tofauti kabisa na kila mtu anapata ladha zake.
Au sio?
Kama wao wamepiga watu wawili, mimi nimesimama mmoja.
Wape neno, wape salamu zao wajomba, waifahamu nini Musa Muhenga anakuja nacho, kitu kipya, kitu gani?
Yaani mimi ni Musa Muhenga. Yaani mimi sasa hivi nilikuwa naitwa Musa Muhenga, sasa hivi ni Muhenga OG. Nimetoa kitu kinaitwa Kibubu na mpaka sasa hivi akijafika duniani na hisi hawajakisikia. Nishapata show 10, 5 nishapiga, zingine zinanisubiria na booking zipo. Unasikia? Na nimepata meneja. Unasikia hiyo kitu? Kwa hiyo yani watarajie kupata vitu vingi sana kutoka kwangu.
Na watu wakitaka
Wanifuatilie.
kuwasiliana na Musa Muhenga, Muhenga OG, wampate kwa labda Instagram anatumia jina gani, Facebook anatumia jina gani?
Muhenga natumia Muhenga official, official Muhenga, official underscore Muhenga.
Hiyo ni Instagram.
Naona hiyo ni Instagram. Facebook natumia Musa Muhenga OG. Katika wakitaka kunipata katika manamba namba unaweza ukabonyeza 0715494231 unanikuta.
Okay, wape salamu zao.
Salamu zao watarajie vitu vitamu kwangu. Mimi ni mzee wa show. Yani ambaye mtu ananijua mimi, yani waendelee kunijua hivyo hivyo, angena siwezi nikashuka kwa sababu sasa hivi moto ambaye yani ndio nimeuwesha, ndio unawaka sasa. Kama wa gesi unakuaga blue, lakini ukiweka kidole kinaunguza.
Wape testi za kibubu kidogo.
Huyu demu namwita kibubu, mimi mwenzenu simuelewi. We mara anataka kijola, mara anataka kuchola, ndio maana namwita kibubu, mimi mwenzenu simuelewi. Hiyo ndio kitu baba, au sio? Waingie tu maeneo fulani watakutana na hiyo ngoma, watapata fulu nyondo. Au sio babangu?
Haina noma man.
Moja sana, asanteni sana. Mwanangu unaitwa nani kwani?